Uvamizi wa majangili katika mlima ya hifadhi ya taifa ya Udzungwa iliyopo wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro umetajwa kupunguza kwa asilimia zaidi ya 90 kufuatia miradi mbalimbali iliyoanzishwa na wananchi kupitia mfuko wa hifadhi ya mlima ya Tao la Mashariki, ikiwemo kufuga nyuki na kushiriki kwenye kulinda msitu huo. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi.
Ameyasema haya afisa mali asili mkoa wa Morogoro Bwana Joseph Chua mara baada ya mkuu wa mkoa huu Bi Fatuma Mwassa kutembelea miradi ya vikundi ikiwemo wafuga nyuki, na hapa anaeleza.
Miradi inayofadhiliwa na EAMCEF imesaidia kuongeza kipato kwa wananchi kwa miradi mbalimbali, hivyo utegemezi wa wale wananchi kwenye misitu umepungua. Ukijaribu kuangalia sema naweza kukisia ni zaidi ya asilimia 90. Jamii yenyewe sasa imekuwa mstari ya mbele kulinda misitu ile kupitia elimu pamoja na miradi inayotolewa na EAMCEF.
Hali ya miingiliano ya wanyamapori hasa tembo na jamii tumeweza kushughulika nayo vizuri zaidi kwa kuwa tumeweka mifumo mizuri ya kuchukua takwimu na hizo zinawezesha pia pale ambapo tukio linatokea kuliwahi na kulifanyia kazi mapema. Kwa hiyo hali ya uharibifu pia umekuwa kwa kiwango kidogo.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatuma Mwassa ameeleza kuridhishwa na hatua hiyo ya wananchi kutunza mazingira na kulinda hifadhi hiyo, ambapo amesema
Miradi hii ina tija kubwa sana katika kuhifadhi mazingira kwa sababu tumeona katika kikundi cha Wosia wa Baba wale warina asali wanasema tangu walipoanza kurina asali, kufuga nyuki, tangu wakati ule hakuna tena tatizo la kuchoma moto msitu lililojitokeza. Watu wote waliacha kuchoma moto misitu kwa sababu wanataka miti iwepo, iwe na nyuki, wao waweze kupata asali. Kwa hiyo hii ni mbinu nyingine ambayo tunaweza tukaitumia mkoa mzima katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatunza mazingira na hawachomi miti ovyo.
wananchi wanaonufaika na miradi hiyo kufuatia mfuko wa Tao la Mashariki wakaeleza kunufaika kwao, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro akilazimika kutoa maagizo kwa maafisa jamii wote mkoani hapa.
2013-14 hifadhi ya Udzungwa ilitutafutia wafadhili ambao ni hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki ya EAMCEF, ambao walianza kutufadhili mizinga, mavazi na vifungashio.
Tumejifunza pia kama serikali tunataka maafisa maendeleo ya jamii wetu waige mfano wa mfuko wa Tao la Mashariki katika kubuni miradi na kutekeleza miradi ya kijamii. Sisi pia tuna mpango mkakati mahususi wa kubuni sasa miradi yenye tija, miradi ya vijana na miradi ya wanawake yenye tija ambayo itamkomboa kijana na mwanamke katika umaskini.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa ya kutembelea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na Tao la Mashariki katika maeneo haya ya milima hii ya Udzungwa. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.